Qala al-Imam Abu Sa'id Hasan al-Basri radiyallahu ta'ala anhu wa qudisa sirra, asema al-Imam Hasan al-Basri ya kwamba rahimallahu mar'an nadhara fafakara, Mwenyezi Mungu anamrehemu mtu ambaye katazama kisha akafikiri, wafakara fa'tabara faabsara, na alipofikiri akazingatia yale aliyofikiria kisha akaona, wa absara fasabara, na alipoona akasubiri, akawa na subra. Laqad absara aqwamun thumma lam yasbiru fadhahaba aljaz'u biqulubihim, kuna watu walioona na baada ya kuona hawakuweka subira, wakaingiwa na wasiwasi katika nyoyo zao. Falam yadriku ma talabu, kisha hawakukipata kile walichokitafuta. Wala raji'u ila ma fariqu, na hawakuweza kurejelea tena kile walichokiacha. Fakhasiru dunya wal akhira, wakaipoteza dunia na wakaipoteza akhira. Wadhalika huwa khusranun mubin, na hakika kule ndiyo kupata hasara iliyo bayani. Hikma hii ya al-Imamu Hasan al-Basri, hikma kubwa sana. Ni wengi katika wanadamu ambao hawana subira, ni wengi katika wanadamu ambao hawana muda wa kuzingatia lile wanalolifikiria. Ni wengi katika wanadamu ambao hawana muda wa kufikiria lile wanalolitazama. Ni wengi katika wanadamu ambao hawana muda wa kuchunguza lile waliloliona. Mwanadamu, unapolitazama jambo, hebu lifikirie vizuri. Unapolifikiria, zingatia, weka mazingatio yako pale, na ikiwa kuna maono utakayoyaona kuhusu jambo lile, basi wewe kwanza weka subira, subiri, usiwe haraka. Mwendo kasi utakuharibia. Kabla yako kuchukua maamuzi, chukua muda wa kufikiria, zingatia, subiri kabisa, kuwa na subira. Hapo ndipo uchukue maamuzi yako, na hiyo itakufaa kwa sababu utaweza kupatia dunia yako na kupatia akhera yako. Lakini ikiwa utakwenda kwa haraka pasina kuwa na muda wa kusubiri, pasina kuchukua muda wa kufikiria, pasina kuchukua muda wa kuzingatia, basi wewe utakuwa miongoni mwa wale ambao wamekosa kile walichokwenda kukitafuta na wakashindwa kurejelea kile walichokiacha. Fakhasiru dunia wala akhira, wakawa wale wamepoteza dunia yao na wamepoteza akhira yao. Kwa hiyo Muislamu, hebu tulia, kuwa mtulivu, kuwa na subira, fahamu kuzingatia. Waweza ukakimbilia jambo likawa ni libaya kwako, waweza ukakimbilia jambo kumbe umeliona vibaya, waweza ukadhania jambo kumbe umelidhania vibaya. Kwa hiyo muhimu, Muislamu watakiwa kuwa na subira, watakiwa kuwa na muda wa kuzingatia, watakiwa Muislamu kuwa na muda wa kufikiria. Watakiwa Muislamu unapotazama jambo lifikirie, lizingatie, subiri, alafu ndio baada yake utoe maamuzi. Usiwe mwenye kutoa maamuzi katika haraka, usiwe mwenye kutoa maamuzi kwenye kisirani, usiwe mwenye kutoa maamuzi kwenye raha, ili usije ukaingia katika wale ambao wamekikosa kile walichokitafuta na wakashindwa kurejelea kile walichokiacha.